The color, the noise, the passion. The Bundesliga truly is football as it meant to be. Miaka miwili iliyopita, sauti ya mtangazaji wa mpira wa miguu wa ligi kuu ya nchini Ujerumani, Bundesliga, Dan O'Hagan alisikika akisema hivyo, yaani rangi, kelele, shauku. Kweli Bundesliga ni mpira wa miguu kama ilivyopaswa kuwa. Hii ilikuwa ni kutokana na kurejea kwa mashabiki viwanjani baada ya muda mrefu kutokana na janga kubwa la dunia la virusi vya korona, kitu kilichopelekea viwanja kukosa mashabiki. Katika ligi tano kubwa barani Ulaya, ligi kuu ya nchini Ujerumani ndio ligi inayoongoza kwa mizuka ya kutosha, mbwembwe nyingi na shamra shamra za mashabiki katika viwanja vyake. Sio hilo tu, ukiangalia mandhari ya viwanja vilivyopo nchini humo yanavutia sana, kuanzia Allianz Arena, Olympia Stadion Arena, Signal Iduna Park na vingine vingi. Mimi ni Rich Kiza na hii ni Crown Media. Tarehe 14 mwezi Juni mwaka huu hadi tarehe 14 mwezi Julai ni Euro mwaka 2024. Taifa la Ujerumani ni taifa lililopewa baraka zote na shirikisho la mpira. Ulishawahi kuiona Allianz Arena? Noma huu uwanja, kwa sababu ni uwanja ambao una mvuto mkubwa sana. Bayern Munich ndio wanajiachia hapa wakigawa dozi zao kwa atakayeingia vibaya. Ni uwanja ambao unaweza kubadilishwa rangi, leo utakuwa mweupe, kesho bluu, mwekundu, njano, ili mradi tu enjoy. Hawa majamaa kwenye mechi za kimataifa wanaruhusiwa kuingiza mashabiki 70,000 tu. Ujerumani dhidi ya Uskochi ndio itakuwa mechi ya kwanza kabisa tarehe 14 na itapigwa katika uwanja huu. Signal Iduna Park ni moja kati ya viwanja bora kabisa katika taifa hilo. Ni uwanja unaotumika na timu ya Borussia Dortmund katika mji wa Dortmund kwenye jimbo la North Rhine-Westphalia. Ni uwanja ambao unaruhusiwa kuingiza mashabiki 66,099 katika michezo ya kimataifa, na Italia na Albania ndio watakaofungua uwanja huu tarehe 15 Juni. Serikali ya mji wa Berlin inamiliki uwanja unaoitwa Olympia Stadion Berlin, uwanja mkali kinomanoma. Huu uwanja unatumika na Hertha Berlin ambao walishuka daraja msimu uliopita. Ni uwanja wenye mvuto mkubwa sana. Unaruhusiwa kuingiza mashabiki 74,000. Siku ya pili tu ya michuano ya Euro tutaishuhudia Hispania ikimjaribu Croatia katika uwanja huo. Usisahau mchezo huo ni katika ile michezo sita ambayo itachezwa katika uwanja huo ikiwemo fainali. Zamani nilikuwa najua baga zinatengenezwa katika mji wa Hamburg, sababu baga zinaitwa hamburger. Kumbe sio, nilikuwa najichanganya, ila Hamburg ni pazuri sana. Huu ni mji wa pili kwa ukubwa nchini Ujerumani baada ya Berlin, na hapa ndipo ulipo uwanja wa Volkspark Stadion, uwanja ambao unatumika na timu ya Hamburg SV ya nchini Ujerumani katika ligi ya Bundesliga. Uwanja huu ni uwanja unaoruhusu mashabiki 51,500 kuingia katika michezo ya kimataifa, na Mungu sio Athumani. Poland na Uholanzi watacheza hapa tarehe 16 Juni. Serhou Guirassy na Deniz Undav, hawa majamaa wamejua kuwalaza watu na viatu huko Bundesliga msimu huu. VfB Stuttgart imekuwa ya moto sana kiasi kwamba watamaliza nafasi ya tatu kwenye ligi yao. Mabalaa haya yote wameyafanya katika uwanja wao nyumbani wa MHP Arena na viwanja vingine vya ugenini. Kuanzia mwaka 2008 hadi mwaka 2023 ulikuwa unajulikana kwa jina la Mercedes-Benz Arena, na hawa watatupatia game nzuri sana ya Slovenia dhidi ya Denmark tarehe 16 mwezi Juni. Kiukweli nalimisi chama linaloitwa Schalke 04 linalopatikana Gelsenkirchen katika jimbo la North Rhine-Westphalia. Hawa walikuwa wakikutana na Borussia Dortmund, dabi yao hakukaliki. Uwanja wao wa Veltins Arena ni moja kati ya viwanja bora sana katika mpira wa Ujerumani. Kama uwanja wao ni bora, basi lazima ichezwe mechi bora hapa. Katika idadi ya mashabiki 57,000 na ushehe, tutaishuhudia game nzuri sana ya Serbia dhidi ya Uingereza tarehe 16 mwezi Juni. Frankfurt, napenda sana huu mji na mashabiki wa timu yao Eintracht Frankfurt wanamizuka sana, asikwambie mtu. Deutsche Bank Park ndio uwanja wao. Ni mzuri sana huu uwanja na utaandaa mechi nzuri kati ya Ubelgiji dhidi ya Slovakia tarehe 17 mwezi Juni. Kuna timu inaitwa Fortuna Dusseldorf, ina jina zuri sana. Uwanja wao wanaotumia unajulikana kwa jina la Esprit Arena. Ni uwanja mzuri ambao unatumika katika michezo na matamasha mbalimbali ya muziki. Nani hataki kuwaona Ufaransa wakicheza na Austria katika uwanja huu tarehe 17 mwezi Juni? Sio ya kukosa hii. Bonge la game kwenye bonge la venue. Hivi ndivyo viwanja vya kishua ambavyo vitasimamia balaa la Euro mwaka 2024 nchini Ujerumani. Vipo vingi sana, ila hivi ukiviangalia unajua kazi ipo. Nani ambaye unampa nafasi ya kuchukua ubingwa wa Euro mwaka 2024?